Nyota wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kama Bernard Morrison, mi napenda kumfananisha sana na Mario Balotelli kutokea huko Italia. Bernard Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa aina yake. Pale ambapo anakuwa uwanjani, kila mtu huwa anatamani kumuona Bernard Morrison atafanya nini. Moja kati ya radha alionayo ni kwamba ukimwacha, ukimfanyia masiara katika 18 ni lazima kuwajibishe, ni lazima akupe penalty. Akikukosa katika penalty anakupa faulo, akikukosa katika faulo inawezekana anaweza akatikisa nyavu ama akafunga goli. Ndio maana amekuwa ni gumzo sana pale ambapo yeye anaweza kushiriki katika mchezo wowote ule akiwa na klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Sasa nikikukumbusha siku za hivi karibuni, moja kati ya furaha ambayo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Bernard Morrison ni pale ambapo Simba ilicheza na klabu ya Yanga, nadhani ilikuwa ni tarehe 14, ambapo ilikuwa ni mechi iliyofana sana. Yanga walijitapa sana na Mzee Mpili wakiamini kwamba ile mechi ya kwao na mechi wanaenda kuishinda, ushindi ni wao. Bahati mbaya dakika za mpira ama dakika za mchezo ni dakika 90, mpira ukamalizika kwa ushindi wa goli 1-0. Bernard Morrison kitu ambacho aliweza kukionyesha, alionyesha furaha kubwa sana. Aliweza kufurahi sana baada ya mechi. Moja kati ya kitu alichokifanya, alivua ile bukta yake akaivaa kichwani. Kuna wengine walisema huu ni utovu wa nidhamu, kwa nini afanye kitu kama kile? Kwa nini ajidhalilishe? Kwa nini awadhalilishe watoto wa kiume? Sasa wengine wakaja juu na wakasema kwamba hiyo ni furaha tu na kila mtu yuko na yake bana. Sasa si unafahamu kwamba haya mambo yanaenda kwa sheria. Siku ya leo, moja kati ya taarifa kubwa, Bernard Morrison amekula karata tatu akiwa anaichezea klabu ya Simba. Kitu gani ambacho kimejiri? Nini kimempata? Endelea kuungana nasi hapa hapa tufahamu mengi zaidi ambayo yameweza kujiri siku ya leo. Cha msingi, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Kamati ya mashindano ya TFF, Tanzania Football Federation, imemfungia michezo mitatu na faini ya shilingi milioni 3 Bernard Morrison, mchezaji wa klabu ya Simba, kwa makosa ya kinidhamu pamoja na makosa ya maadili aliyoweza kuyatenda katika mchezo wa fainali dhidi ya Yanga mjini Kigoma. Morrison katika mchezo huo alisherehekea kwa kuvua nguo na kuvaa bukta yake kichwani, na hilo ndilo kosa kubwa hasa lililoweza kupelekea aweze kuzuiwa ama afungiwe mechi tatu mfululizo asiweze kushiriki na kuweza kupigwa faini ya shilingi milioni 3 siku ya leo. Sasa licha ya Morrison, kuna wengine wengi ambao wamekutana na adhabu hiyo. Sio Morrison peke yake, klabu ya Yanga pia wamekutana na adhabu hiyo, lakini pia klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi pia wamekutana na adhabu hiyo, ambapo adhabu zote hizi zimeweza kutolewa na barua ambayo imetoka Tanzania Football Federation ama TFF, ambapo imeanza kama hivi kwamba taarifa: kikao cha kamati ya mashindano ya TFF kilichokutana Julai 27 mwaka 2021 kilipitia taarifa za mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho uliochezwa Julai 25 mwaka 2021 katika uwanja wa Lake Tanganyika, Kigoma. Kamati imejiridhisha kwa mujibu wa kanuni na kutoa adhabu kwa makosa mbalimbali. Klabu ya Simba imetozwa faini ya milioni 2 kwa kosa la viongozi na mashabiki kukaidi maelekezo, walilazimisha kuingia uwanjani na kupita kwa nguvu mlango usio rasmi wakati wa zoezi maalum la kutembelea uwanja wa mazoezi na kusababisha uharibifu wa mali, vurugu kinyume na kanuni ya 45(1). Adhabu yake imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45(25. Lakini pili, timu ya Simba imetozwa faini ya 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15(54 kwa kosa la viongozi kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Viongozi wa Simba walitumia mlango wa vyumba vya kubadilishia nguo wa wachezaji kuingia uwanjani, yani pitch area, wakiambatana na watu mbalimbali, miongoni mwao wasiokuwa na tiketi za kuingia uwanjani kinyume na utaratibu. Lakini pia klabu ya Simba imetozwa faini ya 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 45(1) kwa mashabiki wake kujihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu kwa kusababisha vurugu na askari wa uwanjani wakati wa mapumziko kwenye eneo la vyumba vya kuvalia nguo, yani changing room, kinyume na utaratibu. Lakini pia klabu ya Simba pamoja na viongozi husika wamepewa onyo kali kwa mujibu wa kanuni ya 38(5) kwa kukaidi maelekezo, kuvuruga na kuingilia kinyume na utaratibu uliokuwepo kwenye shughuli za utoaji medali, zawadi kwa washindi, wakijua kuwa hawakuwa sehemu ya utaratibu huo kinyume na kanuni ya 44(9). Mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison alifanya kosa la kimaadili, nidhamu na udhalilishaji kinyume na kanuni ya 39(20). Amefungiwa kucheza michezo mitatu ya timu yake na faini ya shilingi milioni 3. Klabu ya Young Africans ilivunja kanuni ya 15(15 kwa kosa la kutumia mlango usio rasmi kuingia uwanjani. Imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa mujibu wa kanuni ya 15(54 ya kanuni za ligi kuu. Lakini pia Young Africans ilivunja kanuni ya 45(1 ambapo watendaji walikuwa ni mashabiki wake walijihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu kwa mwamuzi wa akiba wa mchezo wakati wa mapumziko kinyume na utaratibu. Imetozwa faini ya shilingi 500,000. Lakini pia viongozi wa Young Africans waliingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, walitumia mlango wa mashabiki jukwaa la Urusi kuingia uwanjani, yani pitch area, wakiambatana na watu mbalimbali, miongoni mwao wasiokuwa na tiketi za kuingia uwanjani kinyume na utaratibu. Yanga pia imetozwa faini ya 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15(54. Mashabiki wa Young Africans waliwashambulia waamuzi wa mchezo huo kwa chupa za maji kwa nyakati tofauti tofauti wakati wa mchezo kinyume na utaratibu. Young Africans imetozwa faini ya 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15(54. Viongozi na mashabiki wa timu ya Young Africans walikaidi maelekezo, walilazimisha kuingia uwanjani na kupita kwa nguvu mlango usio rasmi katika wakati wa zoezi maalum la kutembelea uwanja wa mazoezi na kusababisha uharibifu wa mali, vurugu kinyume na kanuni ya 45(1). Imetozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa mujibu wa kanuni ya 45(25. Na mchezaji mwingine ambaye pia amepata adhabu ni Mukoko Tonombe, alitenda kosa la kumpiga John Raphael Bocco kinyume na kanuni na taratibu. Amefungiwa kutokucheza michezo mitatu ya timu yake na faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 39(5). Na Farouk Shikalo kwa makusudi alikwepa kusalimiana na waamuzi na wachezaji wa timu ya Simba kinyume na kanuni ya 15(13. Ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15(54. Na tunamalizia na kocha wa Young Africans Mohamed Nabil aligoma kuhudhuria mkutano wa maandalizi ya mchezo na waandishi wa habari kinyume na kanuni na utaratibu. Ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 43 kifungu cha pili 13. Na hiyo ni taarifa iliyotolewa na ofisa habari na mawasiliano kutokea TFF kuhusiana na nini ambacho kimeweza kutokea siku ya leo na makosa ambayo yalitendwa na wachezaji pamoja na klabu zao. Sasa hizo ni faini ambazo zimetoka, lakini Bernard Morrison na Mukoko Tonombe wameweza kufungiwa karata tatu ama wameweza kufungiwa mechi tatu kutokuweza kuhudhuria ama kutoweza kushiriki katika mchezo wowote ule katika mechi za hivi karibuni. Mechi tatu hawataweza kuruhusiwa ama hawataweza kushiriki wakiwa na klabu zao. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Tutakuwa wa kwanza kukujuza na vinara wa kukupa habari mbalimbali katika zote ambazo zinatokea za kimichezo, za kiburudani na habari zote sisi ndiyo tunazo.